Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Natumai unaendelea vyema na Mungu anaendelea kukutunza. Na kukaribisha mtu wa Mungu tujifunze kutokea kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba utasoma kwa muda wako ili uweze kuelewa vizuri, lakini nikupeleke moja kwa moja. Hapa ni wakati ambapo Yesu alikuwa anatoka Bethania anaelekea Yerusalemu. Alipofika njiani akauona mti mzuri, akautamani, akausogelea ili apate kula tunda kutoka kwenye huo mti. Alipoona hauna matunda, akaulaani ule mti, akasema kwamba mtu asile tunda kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa wameondoka na wanafunzi wake walisikia yale maneno ambayo Yesu aliyasema. Kesho yake asubuhi wakati wanarudi, wakipita hiyo hiyo njia, Yesu yeye alikuwa na focus na safari, lakini Petro akawa anapiga jicho aangalie ni nini ambacho kilitokea kwenye mti ambao Yesu aliulaani. Alipoona kwamba mti umekauka kuanzia shina mpaka juu, ndipo akasema, Rabi, angalia. Yesu akawa anashangaa, akagundua kwamba kumbe hawa watu hawana imani, na ili waamini wanahitaji waone kwanza. Unaona, wanahitaji waone kwanza ndipo waamini. Na hii ndo shida kubwa sana ya watu wengi kuto kupata matokeo, ni kwa sababu hatuamini. Tunataka tuone matokeo ndo tuamini. Kumbe Mungu anataka tuamini kwanza ili tuone matokeo. Ndio maana anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama jinsi ambavyo tumeokoka kwa njia ya imani, hakuna namna tutaacha kuishi kwa imani, kwa sababu tumeokoka kwa imani na tunamkaribia Mungu kwa imani na kila kitu tunakifanya kwa imani. Maana yake bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kama ambavyo imeandikwa wazi kwamba hatuwezi kumpendeza Mungu bila imani. Ili umpendeze Mungu ni lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipogundua kwamba hawa watu hawana imani, imani yao ni haba, wanataka waone ndio waamini. Halafu kingine Yesu alichokigundua ambacho na mimi pia nimekiona hapa ni kwamba waamini wengi sana tunakuwa tuna limit imani zetu. Yaani tunakuwa tunaona kwamba imani hii inaweza, yani Mungu anaweza kafanya hili, hili naweza nikamwomba Mungu akafanya hili, siwezi kuomba Mungu akafanya hili, nikiomba Mungu hawezi kufanya. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana huwa tunaamini kwamba kuna baadhi ya vitu sio vya kuomba, kuna baadhi ya vitu hata uombe vipi haviwezi kutokea. Kumbe kwa Mungu yote yanawezekana. Angalia Yesu alivyowasaidia sasa hapa kutokea kwenye mstari wa 23. Tuanze na mstari wa 22. Inasema kwamba Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo unaona hapa kumbe Yesu akawasaidia sasa ili kuwajenga kwenye msingi wa imani, ili wawe na imani, watambue kabisa kumbe wakiomba lolote waamini, wakiamini tu kwamba wamelipokea, hata kama halijatokea, maana yake hilo jambo lazima litatokea tu. Yaani hata kama halijatokea hilo jambo ambalo umeliomba, unatakiwa uamini kwamba limetokea. Yaani hata kama unaona hujapona, as long as tu umeomba kwa habari ya uponyaji, inatakiwa uamini kwamba umepona, wewe ni mzima, si mgonjwa tena. Hata kama unaona ni jua kali na ni msimu ambao mvua inatakiwa inyeshe, amini tu kwamba mvua itanyesha hata kama jua linazidi kuwa kali sana. Amini, amini, amini kile ambacho unakiomba ndipo utapokea. Na zaidi Yesu anatuthibitishia kwamba imani ni zaidi ya mambo ya rohoni. Watu wengi huwa tunadhani kwamba imani inaishia kwenye mambo ya mwilini tu, kwamba labda eti kama umerogwa ndio ukiombewa utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu tunakaa vile baadhi ya mambo tu, lakini mambo ya mwilini haiwezekani. Lakini hapa Yesu alikuwa hatoi mfano. Hii ilikuwa sio mfano wala haikuwa hadithi, ilikuwa ni uhalisia. Yesu aliulani mti wa uhalisia, mti wa kawaida. Maana yake ni kwamba imani haina mipaka, inaweza kugeuza hata mambo ambayo yanaonekana haya, inaweza ikafanya vile ambavyo sisi tunataka, inaweza ikaweka mambo kuwa katika namna ambavyo sisi tunapenda yawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe limited, mtu wa Mungu, kudhani kwamba mambo fulani Mungu anaweza kufanya, mambo fulani Mungu hawezi kufanya, kwa hiyo hamna haja ya kuomba. No, muombe Mungu neno lolote lile, muombe Mungu, muombe Mungu. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na hapa anasema hata aliposema kwamba yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Unaona, yeye ameulaani mti, lakini anasema hata mtu akiuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, akiamini tu asipoona shaka, litatokea hilo jambo. Kumbe sio mambo ya rohoni tu. Hapa anaonyesha kwamba hata mambo ya mwilini pia, imani yetu ikiwa bora, ikiwa na quality, ikiwa na ubora, yani isipokuwa na mashaka hata kidogo, hata ukitamka neno lolote lile, hata lionekane ni gumu kiasi gani, litatokea.
Litathibitika na Mungu ataachilia mwanga juu ya hilo neno ambalo utalikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usilimiti Mungu, usilimiti imani. Imani haina mipaka, imani haina ukomo. Yaani wewe ndio ambaye unaweka ukomo, wewe ndio ambaye unaweka mipaka. Kwa hiyo ili uone matokeo mazuri ya imani, ondoa mashaka hata kidogo. Yaani usiweke shaka hata kidogo. Kale kwa kusema sijui itafanikiwa, sijui itafeli, kale kasiwepo kabisa. Na utaona mkono wa Mungu kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwa imani kitakupa matokeo, na Mungu akubariki sana.